Lupus ni tatizo la kiafya linalochangia hitilafu katika mfumo wa kinga ya mwili na kuanza kushambulia mwili, hivyo kuruhusu maradhi mbalimbali kuweka kambi madhubuti. Wataalamu wa afya wanasema tatizo hilo linapotokea, viungo vya ndani ikiwemo moyo, mapafu na figo huathirika zaidi, huku mgonjwa akisumbuliwa na homa kadhaa, uchovu usio wa kawaida.
Wako wagonjwa wengine wanakuja wameathirika kwenye figo peke yake, lakini wapo wengine wanapokuwa wamepata athari kwenye mfumo zaidi ya mmoja. Na dalili zake pia zinategemeana na mfumo wa kinga umeshambulia sehemu gani ya mwili. Kwa hiyo wagonjwa wengi katika dalili ambazo tunazitambua kwa urahisi ni zile za kwenye ngozi, kwa sababu huwa wanakuwa na dalili kubwa wanazokuwa nazo ni kwamba nywele zao zinaanguka, zinakuwa laini, zinaanguka, wanakuwa na mabaka usoni ambayo yanakuwa kama kipepeo.
Tatizo hili huwashambulia zaidi watu wa Afrika na miongoni mwao wanawake ndio huathirika zaidi. Hata hivyo, bado nadharia za wataalamu wa afya zinasalia kuwa sababu za kimazingira na mabadiliko ya ghafla ya vichocheo vya mwili ndiyo miongoni mwa sababu za mtu kuugua maradhi haya. Wataalamu wanasema ni vigumu kuwatambua wagonjwa hao, kwani wengi wanapofika hospitalini hueleza kile kinachowasibu kwa wakati huo, na wanapopatiwa tiba huchukua muda mrefu kupata ahueni, kwani kinachotibiwa si kiini cha tatizo.
Magonjwa ya lupus ni ugonjwa ambao unaathiri mifumo mingi ya mwili. Kwa hata changamoto ni ule uchunguzi na kugundua kwamba hii ni lupus, ni kwa sababu una present kama magonjwa mengine. Lazima u exclude kwanza yale magonjwa mengine, maana lazima uyatoe kwanza magonjwa mengine ili uweze kugundua kwamba hii mgonjwa ana shida ya lupus.
Baadhi ya wagonjwa wanasema haikuwa rahisi kulitambua tatizo hilo ambalo binadamu wanaishi nalo kipindi chote. Waliishia kutibu viungo vilivyoathirika ikiwemo ngozi, mapafu, mzio ama allergy na hata moyo, na kuliacha tatizo lenyewe.
Wakati ninaanza kuumwa huu ugonjwa ilikuwa ni 2006. Kiukweli sikujua ni ugonjwa gani na nikahangaika huku na huku pasi na kupata majibu mazuri, kwa maana nilikuwa nikitumia dawa lakini hazifanyi kazi. Kwa hiyo nikapitia changamoto kubwa sana kwa muda wa takribani miaka 8 nikiwa natafuta ni aina gani ya ugonjwa na ninawezaje kuendelea kuishi nao ugonjwa huo. Kwa hiyo ilinichukua muda.
Nilipata taarifa za mwanangu kupatwa na lupus katika kuhangaika hangaika kumtibia allergy. Alikuwa anasumbuliwa sana na allergy, so katika mizunguko mizunguko kujaribu kufuatilia vipimo vya aina nyingi nyingi, nimempima sana mpaka South Africa, wapi nimeshughulikia vipimo, ndo nikagundua kwamba ana hiyo tatizo la lupus.
Wapo baadhi ya watu wanaopoteza maisha kutokana na tatizo hili kwa sababu ya kuchelewa kuyafikia matibabu, na sababu nyingine ni kwamba wagonjwa huweka nguvu katika matibabu ya maradhi nyemelezi.
Madokta wakaniambia sasa wameshindwa, hawana lolote, kwa sababu figo zilikuwa zimefeli, alikuwa na matatizo ya damu, ngozi ilikuwa inamuuma sana, na alikuwa analalamika mifupa inauma sana. Unaona, kwa vile magonjwa yote kwa mtu mmoja ilikuwa inatuuma sana kwamba huyu binti basi ndio mwisho.
Tiba ya maradhi haya ni kushusha makali ya kinga za mwili, hatua ambayo itapunguza tu mashambulizi ili viungo vingine visiweze kushambuliwa na kuleta athari zaidi kwa mgonjwa.
Kwa hiyo tunampa dawa ambazo ni dawa za kupunguza kinga ya mwili, zinaitwa immunosuppressant drugs. Zipo zinapatikana na tunawapa wagonjwa, kwa maana tukishakuwa tumegundua kwamba ana lupus tunawapa hizo dawa hizo ambazo ni immunosuppressant. Tunaweza kumpa tacrolimus, tunaweza kumpa dawa inaitwa mycophenolate mofetil pamoja na dawa zingine ambazo ni supportive.